Mahala pekee pa kupata chakula cha ubongo ni hapa kwenye Posi TV, na hii ni Swahili Inspiration. Swahili Inspiration ni program ambayo iko chini ya Positivity Project. Topic husika ya leo ni kijana jiongeze. Niko maeneo ya Makumbusho, stand ya mabasi. Kikubwa ambacho tunakifanya hapa ni kuaminisha wewe kijana kwenye mawazo mgando, kuamini kwenye kufanikiwa. Usiamini mpaka baba afanye kitu fulani, ama nisome nipate vyeti nifanye kitu fulani, ama mtu fulani ataniajiri niweze kuwa mtu kama fulani. No, unaweza kujiongeza kama wewe. Nimepiga story na wafanya biashara tofauti tofauti, wametuambia jinsi ambavyo wamethubutu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Twende tukawasikia wafanyabiashara hao wamesema nini na kitu gani ambacho wametutia nguvu sisi vijana na wewe kijana ambaye uko nyumbani. Hii ni Swahili Inspiration na hii ni Posi TV. Mimi naitwa Richard Joseph Kizito. Pamoja. Kijana jiongeze. Kwenye pirika za hapa na pale nimekutana na mjasiriamali ambaye anafanya hizi shughuli. Twende tukapate madini tumsikie amefanya nini kwa namna gani, kipi na kipi, ili uweze kufaidika wewe kijana ambaye uko nyumbani. Hi. Shwari.
Poa poa.
Shwari. Bana, mambo vipi?
Poa poa.
Bana, ningependa kujua unaitwa nani, uko kwa muda gani unafanya hizi shughuli, na uambie watu changamoto ambazo umepitia. Jina lako na shughuli zako umezifanya kwa muda gani?
Ya, kwa jina mimi ni Alex Kalindima. Hii kazi nimeifanya takriban miezi 7 iliyopita. Of course hii kazi ni nzuri, afu pia ina challenge nyingi sana katika mazingira ya kazi. Challenge moja wapo ni kwamba unaweza kuongea na mteja bei, baadaye mwisho wa siku anakupatia bei ambayo sio. Au mteja unaweza kumhudumia kazi baadaye anakusukumizia mbali kwamba kisu umeshika sehemu ambayo sio. Ya, hiyo ni mazingira ya kazi ambayo tunafanya kila siku. Natambua kwamba kufanya kazi na wanawake huwa ni kazi ambayo ni ngumu sana. Kwa sababu mwanamke kama mwanamke ni mtu ambaye ana panic kila wakati. Unaweza kuanza naye kazi mara mbili mara tatu, baadaye anapiga simu mtu wake anataka kuondoka ghafla kabla hajamaliza na pesa sikulipa kabisa.
Okay. Sasa kwenye hizo challenge ambazo umezipitia na topic yetu husika leo ni kijana jiongeze. Wewe kama mfanyabiashara wa shughuli hizi za kusafisha kucha, umejiongezaje kwenye kuongeza thamani ya biashara yako?
Ya, of course kutokana na hii kazi ambayo nafanya, mwanzoni nilikuwa sipaki rangi ya mashine. Lakini mpaka sasa hivi mimi napaka rangi ya mashine ambayo inakaushwa na mashine. Mwanzoni nilikuwa napaka rangi ya gari ambayo inakaa siku mbili imetoka, wiki moja imetoka, lakini sasa hivi napaka rangi ambayo inakaa miezi 3. Kwa mantikio nimejiongeza nikanunua mashine kwa niaba ya kuboresha kazi yangu.
Okay. Na swala la kupaka rangi zamani lilikuwa haliko. Wewe umepata wapi ufanisi au nani alikuvutia mpaka kufanya hii biashara, kwa sababu biashara hii imekuwa ni ngeni kwenye jiji letu la Dar es Salaam?
Ya, of course ni kweli kwa sababu tulikuwa tunaangalia wasanii wa mbele wamepaka rangi mikononi, tunashangaa kwamba zile rangi ameweka imekuwaje. Lakini baada kadri siku zinazidi kuendelea nikaona kwamba hii kazi kweli inawezekana kufanyika na kweli inabidi na mimi nijifunze. Nikamwona rafiki yangu anafanya kazi kama hizo pale, nikamsogelea pia akanipa training, nikaelewa vizuri kama kazi inafanyika vipi, na mimi nikajifunza kazi mpaka sasa nafanya kazi vizuri.
Kila kitu kinawezekana. Anakwambia amethubutu, amejiongeza, amefanya kile ambacho kinawezekana. Ningependa kujua brother, msingi wako wa kuanza na hii kazi ulianza na kiasi gani mpaka kufikia hapa ulipo, na hatua gani umeipiga mpaka hapa ulipo?
Ya, of course hii kazi sisi naanza nilikuwa na mtaji wa shilingi 30,000. Ya, lakini mpaka kadri mpaka sasa mpaka nikofikia kidogo mtaji umeexpand, namshukuru Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Maana mpaka kufikia mashine ya kupakia rangi na kukausha rangi ni moja ya hatua kubwa sana katika mazingira ya kazi za kila siku.
Shilingi 30,000 imemfanya mtu aanze biashara. Kijana ambaye unamiliki simu ya 300,000, 200,000 na bado unalalamika kazi ni ngumu, unaweza ukajiongeza. 30,000 yake iko mara ngapi kwenye simu ambayo unaitumia? Neno la mwisho kwa vijana ambao wako nyumbani na hawaamini kwenye biashara, hawaamini kwenye kuthubutu, unawaambiaje leo hii brother?
Ya, kikubwa tu ni kujituma. Wanakuambia kwamba mtu ukijituma ndio mafanikio yako. Unapokuwa umelala ndani huwezi kupata maslahi. Wanakuambia mkabule anakuwa tofauti na mtembea bure. Ya, of course mimi ninapokuwa na fight lazima nipate kile ambacho nastahili kupata kwa wakati. Na kama mimi napata kitu kama hicho hapo, ndio maana nastahili kufanya kazi kama hapo ambayo naingiza kipato kwa kila siku. Kwa hiyo kijana, pambana na hali yako, usikubali kushindwa, pigana wewe, siku utafanikiwa.
Pambana na hali yako, usikubali kushindwa. Dada anafurahia kabisa kama mteja wa hii shughuli. Dada, una comment yoyote kwa jamaa ama lolote kuhusu biashara zao unaweza kusema? Jina lako kwanza, unaitwa nani na maoni yako kwa bwana kwa shughuli zao?
Mimi naitwa Happy. Maoni yangu kwa shughuli zao ni nzuri kwa sababu wanatupendezesha sisi akina dada. Kwa hiyo sisi tunafurahia.
Kijana jiongeze, umepata madini vile. Tupige story na watu wengine tuone wanafanyaje hizi shughuli, wanaendelea vipi. Bado napiga story maeneo ya Mwenge, niko maeneo ya Makumbusho, kituo cha daladala. Tuende pamoja mpaka nyuma ya stage tujue nani anafanya nini kwa wakati gani. Twenzetu. Bado tuko stand ya mabasi ya Makumbusho, napiga story na wajasiriamali wa hapa na pale. Bado mbele yangu kuna kijana namuona hapa. Ngoja nipige story na brother tumsikie hapa na pale. Brother, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Poa bwana, unaitwa nani na shughuli yako umeanza kwa muda gani?
Naitwa Ramadhani Karavina, shughuli yangu na kama miezi 3 hivi mbeleni.
Kama miezi 3.
Ndio.
Chanzo cha biashara yako, msingi wako ulianza wa kiasi gani na nini kilichokupelekea kufanya biashara ya matunda na si biashara nyinginezo?
Chanzo cha biashara yangu nilianza na 20,000, na kilichonivutia zaidi ni kwamba nilifikiria kwamba sasa hizi ili niweze kujinasua kiuchumi haraka haraka nijiingie katika biashara ya matunda, kwa sababu biashara ya matunda niliona inaweza kaninasua haraka, kwa sababu yana faida ya papo kwa papo.
Ndio.
Tofauti na biashara zingine mzunguko wake unakuwa ni mrefu zaidi kidogo.
Msingi wa shilingi 20,000. Msingi wa shilingi 20,000 ndio ameanza nao. Unaona jinsi ambavyo vijana wanapambana kujikwamua na hali zao kwa kipato kidogo sana. Changamoto unazozipitia na unawaambiaje watu ambao wako nyumbani hawaamini kwenye kuanzisha biashara kama wewe?
Napitia changamoto nyingi tu sana, na napenda kuwashauri vijana wenzangu changamoto wasiogope. Changamoto ni moja ya maisha, kwa sababu hata uende katika biashara gani hauwezi kukosa changamoto. Hata wafanyakazi serikalini pia kuna changamoto pia. Kwa hiyo changamoto ni moja ya kuperform maisha, vile vile ni moja ya hatua ambayo unaweza ile challenge unazopitia inaweza kusababisha wewe namna utakavyokuwa unazitatua zinakufanya wewe uweze kuperform zaidi na kujua makubwa zaidi mbeleni. Kwa hiyo mimi nimeshazoea changamoto kwa namna moja.
Changamoto usiziogope. Kijana amekutia nguvu, changamoto usiziogope. Tuendelee kupiga story na watu kadhaa kadhaa maeneo ya Makumbusho. Bado napiga misele nione kama nitapata mtu mmoja wa mwisho ili kuokoa nguvu na muda. Kijana jiongeze ndio topiki husika. Niko maeneo ya Makumbusho, stendi kuu ya mabasi ya Makumbusho. Mimi naitwa Richard Kizito. Asiyejua kushukuru hana shukrani. Kwa kuwa sisi tuna shukrani, ningependa nikushukuru wewe ambaye tulikuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Leo nilikuwa maeneo ya stendi kuu ya mabasi ya Makumbusho na topic husika ilikuwa ni kijana ajiongeze. Namna gani kijana ambavyo unaweza kuongeza thamani yako, unaweza ukajiongeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kikubwa kwamba vijana tuamke leo na kesho pia, nini ambacho unaweza kufanya ili uweze kufika sehemu fulani. Mimi naitwa Richard Joseph Kizito. Ulikuwa unatazama Swahili Inspiration hapa hapa kwenye Post TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo ni Post TV. Mwisho wa show hii ndio mwanzo wa show nyingine.